Umepoteza, pengine kulikuwepo na biashara na haipo tena. Bwana Yesu apewe sifa. Pengine ukikaa ufanye hesabu ya mwaka huu kile ulichopoteza inatosha wewe kurejea kwenu nyumbani. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba Mungu ni mjenzi na hajamalizana na wewe. Ndiyo, Naomi anarudi nyumbani, mke ameaga, watoto wameisha, lakini kweli ni kwamba Mungu alikuwa hajamalizana na Naomi. Haleluya. Na kwa hivyo kuna ukurasa mwingine ambao Mungu anatengeneza. Kuna ukurasa ambao Mungu anafungua kwa mkono wake, na huo ukurasa utakapofunguliwa, watu wataangalia na watakushangaa. Hautaishi kushangaa watu, lakini Mungu atasababisha kwamba hata na wewe watakushangaa. Haleluya. Na kwa hivyo Ruthu ametumika kama chombo cha kubadilisha maisha ya Naomi. Sijui ni nini Mungu anatumia kujenga upya maisha yako. Kuna Ruthu ambaye Mungu anatumia. Kuna mtu mmoja wakati mmoja nyumba yake ilishika moto na ikaanza kuchomeka. Sasa katika hiyo hali akashindwa, ni kulia, nitalia, nitapiga mayowe, nitachukua maji nimwage na sitaweza, nitafanya nini? Lakini sasa akaanza kuita watu, njooni, njooni muone. Kujeni, kujeni muone nyumba inachomeka. Watu wakasema amekuwa wazimu. Bwana Yesu apewe sifa. Si ya kwamba alikuwa wazimu, lakini alijua kwamba imeshachomeka, sina chochote cha kufanya, lakini ninajua kama vile imeisha nitajenga tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo uamuzi wako unaofanya wakati uko katikati ya changamoto ni kitu kilicho cha muhimu sana. Na kumbuka historia moja ambaye tunajua sote ya kijana mmoja kwa jina Daudi. Daudi siku moja ametumwa na baba yake, ni katika Samueli wa kwanza 17 pale, na akaambiwa kwamba enenda uangalie ndugu zako vile wanavyoendelea. Na alipofika kule kuna kitu ambacho kilimsumbua, na hiyo ilikuwa ni kuhusu Goliathi. Goliath alikuwa amesumbua wana wa Israeli kwa miaka mingi, na katika ile hali ya kuongea alikuwa anaulizia ni nini ambacho mtu anaweza kupata. Na basi katika hiyo hali ndugu yake akakuja akamuuliza, wewe unafanya nini hapa? Lakini uamuzi ambao Daudi alikuwa amefanya moyoni mwake, haleluya, ulikuwa wa kujenga kesho yake upya. Haleluya. Na kama Daudi angesikiza ndugu yake akimuuliza, wewe unafanya nini hapa? Najua kwamba wewe ni mtukutu, enenda ukaangalie hizo mbuzi. Lakini kuna uamuzi alikuwa amefanya. Wakati mwingine tuko katikati ya sauti nyingi na hatujui ni sauti gani tutafuata. Tunashindwa tuende kaskazini au kusini. Wakati mwingi unataka kufanya jambo, kuna washauri wengi ambao watakuja kukushauri, lakini swali ni sauti gani utakayesikia? Maana ukisikia sawa, utafanya uamuzi ulio sawa na maisha yako hayatakuwa vile tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Ruthu hangeweza kusikiza vizuri na kufuata mamake Naomi, hali yake ingefika hapo. Unaposoma neno utapata ya kwamba Opa hajasikika popote. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kiwango ambacho Mungu anataka tufike, lakini tutafika tunapofanya maamuzi yaliyo sawa. Tutafika tunapoenenda kulingana na kanuni za neno la Mungu. Haleluya. Moabu alikuwa ameabudu miungu ambaye ni haina, ya kwamba haina msaada wote na hakuna kitu ambacho Ruthu alisaidika, lakini alipata kutambua ya kwamba hapa miguuni Mama mkwe kunazo baraka. Haleluya. Na kuna watu ambao utashikamana na wao ufaulu katika maisha, na kuna watu utashikamana na wao na maisha yako iishe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu watakupa mwelekezo au mwongozo usio sawa. Na kwa hivyo Daudi alikataa kusikiza sauti zingine, na akasikia sauti ambayo ilikuwa inanenea moyo wake ya kwamba hii kazi Daudi unaiweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii vita ambaye Daudi alitamani kupigana ilikuwa ni muhimu kwake kupigana, kwa sababu kama hangepigana na Goliath, pengine jina lake lingekuwa limefika hicho kiwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alipomshinda Goliath, mfalme anauliza, huyu kijana ni wa nani? Bwana Yesu apewe sifa. Hangeuliza huyu kijana ni wa nani kama hajafanya chochote. Kwa hivyo maamuzi tunayoyafanya ni msingi katika kusimama kwetu kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo hakikisha macho yako sio macho haya ya kawaida, lakini macho yako ya ndani, masikio yako ya ndani, ya kwamba kutakapokuwa sauti hata kama ni nyingi, utaweza kutofautisha na kusikia sauti iliyo sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana utakaposikia sawa, uamuzi uwe sawa, basi kuna maisha ambayo yatapata kubadilika. Na tunaendelea. Kuna mtu mwingine kwa jina ni katika Mwanzo 39 mstari wa 11, kwa jina Yosefu. Sote tunajua kuhusu Yosefu na tunasoma maandiko haya ni kwa sababu tuweze kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni watu ambao ni wa imani, walitutangulia na wakashinda, wakapata kupita zile roadblocks, yale mambo ambayo yalikuwa yamewekwa wakose kupita. Na basi tunapoangalia habari ya Yosefu, Yosefu alikuwa ni mtu ambaye alipendwa na baba yake, na siku moja akawa na ndoto. Na katika kuwa na ile ndoto, ile ndoto ilileta shida. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine ndoto huleta shida. Ambie jirani yako, wakati mwingine ndoto huleta shida. Haleluya. Na hii ilisababisha Yosefu kuchukiwa na ndugu zake. Walikuwa na hasira naye. Na yeye hakutupilia ndoto yake mbali. Hata kama walimchukia na akajua kwamba wamemchukia, aliendelea kushikilia ndoto yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu hiyo wakamuuza. Na sasa katika kumuuza wakawa mikononi mwa Mungu. Kuna process au mchakato ambao utapitia, na kuanzia hapo utakuwa mikononi mwa Mungu. Wakati haujafanya uamuzi wowote, utakuwa peke yako. Ninakumbuka habari moja ya watu wane ambao walikuwa na ukoma, na kulikuwa na njaa mahali ambapo walikuwa, na wakasema ya kwamba tunapokaa hapa tutakufa, tukienda tutakufa. Kwa hivyo kwenda kwetu na kutokwenda haina tofauti, lakini wakasema ni vizuri twende tukakufie mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema kwamba punde walipoanza kwenda, inamaanisha kwamba walipofanya uamuzi wa kutoka ambako walikuwa wamewekwa na kwenda, Biblia inasema kwamba Mungu akasababisha ile footsteps, yani kukanyaga kwao kukawa ni mlio mkubwa kama jeshi kuu. Bwana Yesu apewe sifa. Inamaanisha namna gani? Kuna wakati mwingine umemngoja Mungu naye Mungu amekungoja. Pengine tumefika mwezi wa 10 mwaka wa 2025, wewe unangoja Mungu na Mungu naye anakungoja. Haleluya. Sijui kama umekuwa ukingoja Mungu. Sema, wapendwa, mimi nangoja Mungu.
Naye Mungu anasema kwamba huyu mtoto wangu ninamngoja afanye tu hatua ya kwanza. Haleluya. Maana unapochukua hatua ya kwanza, utukufu wa Mungu unakuwa pamoja na wewe. Nguvu za Mungu zinakuwa pamoja nawe. Haleluya. Ile hali ya maisha yako kubadilishwa lazima itaanza na uamuzi wako. Wakati mwingine ni uchungu sana kufanya uamuzi, lakini ni lazima tufanye uamuzi. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeona Orpa amefanya uamuzi, Ruthu amefanya uamuzi, wote wamefanya uamuzi, hata Naomi amefanya uamuzi. Haleluya. Na kwa hivyo kila mmoja kulingana na uamuzi wake tunaona matokeo.